Ujambo mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari hizi leo ikiwa ni tarehe 7 Januari 2025. Uko na Mipendo Godson ninayekuletea taarifa hizi. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii SQF TV kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia kila siku. Tukianzia kule mkoani Mwanza, jeshi la polisi linamshikilia Doto Madu kwa tuhuma za kumbaka na kumlawiti mtoto wake wa kambo wa mwaka mmoja pamoja na mama wa mtoto huyo Aneti Sijaona mwenye umri wa miaka 23 kwa kuficha tukio hilo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mtafungwa amesema pamoja na kufanya ukatili huo, lakini pia mkazi huyo wa Kishiri wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza pia alikuwa akimshambulia huku chanzo kikiwa ni tamaa za ngono. Katika jitihada za kudhibiti na kutokomeza ugonjwa wa kifua kikuu nchini Tanzania ifikapo 2030, serikali imegawa mashine mpya 185 zenye thamani ya shilingi bilioni 7 kwa ajili ya uchunguzi wa kugundua vimelea vya ugonjwa huo nchini. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Afya Jenista Mhagama kwenye hafla ya ugawaji wa mashine hiyo iliyofanyika katika kituo cha afya cha Chamwino Dodoma, iliyoendana na sambamba na uzinduzi wa mpango harakishi na kuibua wagonjwa wa kifua kikuu katika halmashauri 76 za mikoa 9. Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika ameeleza utaratibu utakaofanyika katika mchakato wa uchaguzi wa viongozi hao wa kitaifa. Akizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho jijini Dar es Salaam Mikocheni leo tarehe 7 Januari 2025, Mnyika amesema wagombea wa nafasi ya wenyekiti waliochukua fomu na kurudisha ni watatu: Freeman Mbowe, Tundu Lissu pamoja na Bwana Odero.
Kwamba vikao vya uchaguzi kwa mikutano ya kitaifa itasimamiwa na kamati ya wazee wastaafu wa chama itakayoteuliwa na kamati kuu ya chama. Ambacho nataka niwahakikishie tu wanahabari, tutafanya uteuzi na katibu mkuu, secretariat tutapendekeza kwa kamati kuu majina ya wazee ambao watausimamia uchaguzi huo kwa kushirikiana na ofisi ya katibu mkuu kwa uhuru na kwa haki. Na hii haitakuwa mara ya kwanza kuendesha uchaguzi kwa utaratibu huo kwa uhuru na kwa haki. Sasa juu ya swala la uwazi, pale kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa kwamba labda kura zitakwenda kuhesabiwa kwa kificho na utaratibu mwingine. Wanahabari, mkumbuke tu uchaguzi wetu wa mwaka 2019, mkutano mkuu. Na bahati nzuri mimi wakati huo nikiwa naibu katibu mkuu wa chama, katibu mkuu wa chama alinipa jukumu la kusimamia utaratibu pale wa uchaguzi kwa kushirikiana na wazee wa chama. Kura zetu zilihesabiwa pale pale ukumbini mbele ya wajumbe, watu wote wakishuhudia taratibu za uendeshaji wa kura. Uwazi huo ndio ambao tutautumia, na vyombo vya habari mlikuwepo wakati wa mchakato huo wa uchaguzi. Utaratibu huo vile vile ndio ambao tutautumia. Kwa hilo nimejibu katika eneo hilo.
Taarifa hizo zinatukamilishia habari za kitaifa. Tuungane na Pantaleo Lugwisha akitupitisha duniani leo katika habari za kimataifa. Ni kitu gani ambacho kinaendelea huko?
Serikali ya Chadi imemkosoa Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kwa matamshi yake kwamba viongozi wa Afrika hawajashukuru msaada wa Ufaransa katika kukabiliana na uasi kwenye ukanda wa Sahel. Waziri wa mambo ya nje wa Chad, Abdulman Koulamallah, alisema kauli ya Macron inaonyesha dharau kwa Afrika na kuwataka viongozi wa Ufaransa kujifunza heshima. Pia Koulamallah alisisitiza mchango wa Chad katika ukombozi wa Ufaransa wakati wa vita vya dunia ambao haujawahi kutambuliwa, na akasema msaada wa Ufaransa mara zote umejikita kwenye maslahi yake ya kimkakati badala ya maendeleo ya watu wa Chad. Rais mteule wa Marekani Donald Trump anakabiliwa na hukumu wiki hii katika kesi ya kumlipa kahaba baada ya Jaji Juan M. Merchan kukataa kusitisha hukumu hiyo. Hukumu inatarajiwa kusomwa Ijumaa Januari 10, wiki moja kabla ya kuapishwa kwake kama rais. Ikiwa hukumu hiyo itasalia, Trump atakuwa rais wa kwanza kuchukua madaraka akiwa ametiwa hatiani kwa uhalifu. Kupitia Truth Social, Trump alisema hukumu hiyo inaweza kubadilisha kabisa nafasi ya urais kama Ilivyofahamika sasa. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ametangaza kujiuzulu baada ya shinikizo kutoka kwa chama chake. Trudeau ataendelea kushikilia nafasi hiyo hadi chama cha Liberal kitakapopata kiongozi mpya, huku bunge likisubiria kufunguliwa Machi 24. Trudeau aliingia madarakani mwaka 2015 akiwa na umri wa miaka 43, akiahidi sera mpya kuhusu uhamiaji, kodi kwa matajiri na mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Tukamilishe mkusanyiko wa habari za kimataifa huko nchini China ambapo tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 7.1 limeua watu 53 na kujeruhi wengine 62 huko Tibet, China, huku wengi wakibaki wamekwama chini ya vifusi. Mitetemeko midogo iliyofuata imetikisa maeneo ya magharibi mwa China na Nepal. Serikali ya China imeripoti zaidi ya wafanyakazi wa uokoaji 1500 wakifanya juhudi za kuwatafuta manusura. Shirika la USGS lilipoti tetemeko hilo kuwa na kina cha kilomita 10 huku mamlaka ya China ikilikadiria kuwa na ukubwa wa 6.8.
Shukrani sana Lugwisha kwa taarifa hizo. Na mtazamaji wa SQF TV, sina la ziada kufikia hapa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Gordon, nikutakie wakati mwema.